Okay, bwana, mimi niseme sana shukrani kwako ambaye umesha subscribe channel yetu ya Mastaz, na niseme big up sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia. Alafu tuko kivingine sana kama unavyoniona, naitwa Alex Ali 26, alafu niko na wana kitaani. Bwana, leo tuko somewhere tunakuja kupiga mastori yetu huku. Unajua tumeamua tuchukue chimbo kisiwani jijini porini. Ni jijini porini. Kwa hiyo tuko na wanangu hapa kama unavyoona niko na Tunza Amos.
Ni kisiwani jijini porini. Hiyo imekaa, hiyo nimeelewa hiyo.
Kisiwani Kisiwani jijini porini.
Jijini porini.
Hiyo imekaa kibishi zaidi.
Kwa kuna masela zetu wakwambia washamba hawaelewi.
Yeah.
Bana, kilichotuleta huku bana, tunakuja sio kwamba tunakuja kumsuta mtu, hapana. Tuna swali moja kwa watu. Unajua sasa hivi imekuja fursa ya mtandaoni huko. Kuna namna watu wamesema wewe mtandaoni Facebook panalipa. Bana, kuna mada nyingi sana sasa hivi ziko kule mpaka wasanii wetu sasa hivi nao washakuwa ma content creator.
Yeah.
Umepoteza dira.
Wamepoteza dira. Ina maana sasa hivi yaani hata kiatu cha 20,000 unatakiwa ukikinunua unatakiwa ukiadisie kina material gani ili mradi 20,000 garamike pale. Au mnasemaje wanangu?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bado tunatamani sasa tujue hivi inakuwa ni kwa nini? Yaani kwa nini sasa hivi muziki aidha wasanii sasa hivi tunakuwa tunawahesabu?
Okay. Kwanza kitu kimoja kabisa, mziki, Facebook ni is like fursa, sawa eh?
Okay, ni fursa.
Na kama unaona watu wanafanya hivyo, kuna namna mtu anaona kabisa mziki ambao alikuwa anaufanya haumlipi.
Ulikuwa umlipi.
Sasa Facebook ambayo anaweza akaposti picha, anaweza akaposti story, anaweza akaandika tu maandishi, posti akaposti, anaweza akaposti reels zikamlipa. Sasa anaona kwa nini niendelee kufanya mziki, bora niendelee zangu hapa kwenye Facebook niwe nasema sema hivi, nimenunua kiatu na naongea, nimekutana na masela najirekodi hivyo yani.
Afu kwenye Facebook. Niongea. Alafu kingine ninachoona kabisa kinaona kabisa watu wanazingatia. Unajua kwa nini? Facebook ni moja kati ya channel ambayo haigharamii sana.
Well.
Hata bando la kuna ile MB hata 50 unaweza ukaposti au choto kidogo kinawapa watu kiburi.
Sasa hilo na lenyewe pia
Tena unakuta channel inakuwa ni ya kwako.
yes, hilo ni la kuzungumzia, lakini mi nadhani kubwa zaidi ambalo linafanya watu linawachanganya watu zaidi ni vile unaona Facebook sawa, umekaa na YouTube for long time ukiwa unazitafuta zile watch time, lakini
Haijawahi, yani hata yani bado kabisa, okay?
haujawahi kufikiaga vile vigezo ya haujawahi kutimiza yale masharti yao ambayo wanayataka. Sasa inakuja kuwea vigumu kuendelea kubaki kama mwanamuziki huko wakati kuna hii Facebook iko hapa ambayo wamekuingiza tu wewe mwenyewe uelewi
Ndio. YouTube.
Tena ukizingatia hata kama una channel YouTube, lakini hata kama pesa utaipata ina make kwanza inampitia mtu mwingine.
wamekuingiza vipi.
Sasa mimi nataka nijue kitu hapo.
Yeah.
Facebook inalipa moja kwa moja, yani ukianza leo na unaanza kulipwa leo, au na yenyewe ni kama YouTube?
Wote wana vigezo. Sasa wote wana vigezo.
Hamna, kuna vigezo nadhani.
Wote wana vigezo vyao. YouTube wana vigezo na Facebook wana vigezo. Vigezo vyao ni vipi? Unaweza ukajikuta kama wewe ukawa unafanya zile real content, ndio kama hizo wanazofanya vijana wengi na hata wasanii umeona wamebadilika. Real
Okay.
Ndio.
content, kwa mfano mtu amenunua kiatu anaongelea ile, zile ni real content, content za kwako kabisa ambazo wewe umecreate.
Ehe.
Sasa hivi nimeona kuna mshikaji amejikita na usongaji na upikaji wa mavyakula.
Sasa wewe sio mshikaji, ni msanii, ndo wale wale wasanii.
Msanii okay, alikuwa ni msanii.
Yeah.
Tunazungumzia msanii, okay?
Yeah.
Sawa, okay.
Huyo ni nani?
Mwimbaji, tena msanii mwimbaji.
Luximani.
Huyo Iluxmani.
Msanii mwimbaji. Okay.
Simuona kama Iluxmani pale ameamua yeye ku change. Tulikuwa wakati anafanya mziki watu walikuwa wanamchukulia mwepesi sana, si ndio? Eh? Wakati anafanya mziki watu wanamuona kabisa yule ni hamna kitu. Wengine walikuwa wanambeza, wanamsifia msanii mkubwa, lakini ni kumbe hakuna chochote. Sasa amehama kwenye content creation. Ana create content zake zile za kupika, za nini na nini.
Za ugali, upishi.
Za kufua
Umeona watu wameanza kumchukulia na uzito.
Okay.
Media zinamfuata kwa sababu ya ile content. Kwa hiyo mimi nadhani wasanii, swali la kwa nini wasanii wameamua kujikita kwenye content na sio mziki
Kwenye content creator. Sio muziki tena,
sana.
kama tulivyokuwa tunajua.
Unajua tulikuwa tushazoea challenge sana.
Ni hii hali ambayo unaiona. Facebook sio ngumu kama YouTube. YouTube hadi uje upate views 500.
Kesi.
Ni umepambana sana.
Mwaka.
Sasa Facebook una uwezo wa kupata hata views 500,000 ndani ya siku moja ambazo ni simple.
Mpaka wengine 1000.
Unakuta tu Facebook anakupromotia Jambo lako wenyewe. Hicho ndio kitu ambacho kinasababisha watu wengi wanabadilika kutoka kwenye mziki na kuwa content creator kama tulivyokuwa tunasema.
Unajua sasa hivi ukiangalia mara nyingi, yaani sasa hivi zinapigwa ngoma za zamani. Tumchukue nani? Inapigwa ngoma ya zamani, yani ngoma ambayo yani ukuta msanii anaweka ngoma yake, yani ngoma yake, nyimbo yake ya
Za bolingo au za bongo hapa, bongo bongo.
Ya hapa hapa nyumbani.
zamani ya hapa msanii
Ya hapa hapa Nyaru Flavor,
Eh.
unakuta anaweka nyimbo yake ya zamani, msanii anaweka nyimbo yake ya zamani alafu anaweka kama ndo anaimba ile nyimbo, otherwise anaweza akawa anaifanyia ka comedy kokote pale, yaani mradi ile nyimbo iwe kama challenge.
okay. Ya zamani. Tufanye challenge, challenge, yeah.
Lakini unakuta sasa wewe ni mwimbaji, sasa tutakao tuonyeshe kitu kipya, utuonyeshe nyimbo mpya bana, nimeenda studio nimefanya hichi, lakini haipo.
Wanakuwa hawana muda tena wa kuandika na kuingia studio.
Hawana muda wasanii.
Tumchukulie Nyago, mwanangu Nyago, kuna kipindi Facebook yake ilikuwa nafika na post status ya Facebook, unakuta vi challenge, unakuta yani anaweza akajaza kiasi kwamba unaona kale kaka kitu kamviringo pale kichwani kwa, yani unaweza ukafikiria kwamba ni picha moja tu imezunguka hivi, lakini ukiangalia hapo unakuta challenge ziko hivi, ana challenge, ana promote nyimbo yake ambayo tunaamini ndani ya siku hizi mbili tatu inaweza
Kibao.
Itatoka.
ikatoka.
Okay.
Lakini sasa hivi unaweza ukashangaa, yani sijui, yani unaweza ukaniuliza kama Nyagomani sasa hivi ana nyimbo mpya ngapi? Sina hata jibu yani.
Na hiyo ni kwa nini?
Yaani ndio hivyo sasa, yani nishamzoea mara mwisho nimeona clip yake ametoka ndani, amemweka mmoja mama hivi.
Ni kwamba una au Ndio.
Mimi namsikiaga mmoja Peti Nyagomani. Nyagomani akawa stare mwile matope ya vumbi, anatoka sijui ndani kwake akafika nje ikakata. Kwa katika watu ambao ukiuliza kwamba Nyago ana nyimbo ngapi mpya za kwake, mimi sijui ya mwisho tuseme ni ipi yani.
Ah, inawezekana na nyimbo maana huyu ndo anajua huyu.
Sawa. Nyie mtakuwa hamumfuatilii sana.
Eh. Eh, wewe si ndo unamfuatilia?
Yupo Nyagomani, yupo kazini.
Mhm.
Sasa kuna wasanii ambao wanajielewa na wasanii ambao hawajielewi.
Mhm. Mhm.
Kuna wasanii ambao tangu zamani wenyewe chaneli zao za YouTube zinawalipa, na kuna wasanii ambao tuseme tu mitandao yao yote inawalipa.
Okay.
Sasa washamba wamekuja kujua leo kwamba Facebook inalipa, wakati mtu kama Nyagomani anajua Facebook inalipa kitambo, Insta inamlipa, TikTok na YouTube vinamlipa vote.
Yeah. Sasa hivi inalipa, inalipa.
Sasa kuna wasanii ambao kama nilivyosema awali hawaelewi nini ambacho wanafanya, na ndio hao unaona wanayumbishwa. Mara leo tunawaona Facebook inalipa, mwisho wa siku akaunti yake imeibiwa, anakuwa hana pa kwenda tena, ameachana na YouTube alafu anaenda kule Facebook na yenyewe pia imepotea.
Wakiambiwa hata
Kwa hiyo unajikuta anapoteza kila kitu. Sasa hapo hapo mimi nafikiri jambo ambalo anatakiwa kufanya, mtu anatakiwa kusimamia jambo lile ambalo analiona yeye linamletea faida, ndio kitu ambacho mtu anaweza akasimamia.
Jambo moja ambalo
Lakini sasa make sure unaenda kwenye kile kitu ambacho mwisho wa siku hakiwezi kukukosti, kwamba mimi naachana na huu usanii au nitakuwa msanii wa maneno, niwe nawapiga watu mdomo sana,
Mhm.
kwa hiyo
alafu huku nafanya mziki. Aidha nimeamua kuhamia tu kwenye content creator moja kwa moja hivyo.
kwenye content au tunaweza kusema kwamba tutegemee ndani ya aso mwaka, tutegemee ndani ya miezi fulani waigizaji tuwatafute wengi sana kuliko wasanii waimbaji.
Ndio. Inawezekana. It's possible. Possible. Yaani tena hiyo
Iko really?
kwa sababu sasa unaona kila msanii atataka aone Facebook yake ina grow, inakuwa.
Mhm.
Watu wanachokitafuta au Facebook wanachokitafuta ni zile ni content ambazo zinaleta views nyingi.
Ni content.
Ili ulipwe vizuri Facebook, uwe na content ambazo zinatazamwa kuanzia watazamaji 10,000, 15,000, 30,000, 100,000 kwenda mpaka huko juu.
Okay.
Sasa unakuta msanii sawa, alivyokuwa anafanya mziki, alivyokuwa anafanya kazi za YouTube, alikuwa kazi zake watu walikuwa wazipokei, watu hawamjui vizuri, lakini amekuja Facebook kidogo inamlipa, watu hawajamjua vizuri.
Hawazipokei, okay? Inamlipa.
Kwa hiyo itabidi ya force, alazimishe aanze kufanya zile content, na ndio kile nilichosema kwamba wasanii wengi au wanamuziki wengi tutawakuta kwenye uigizaji, kwenye movie.
Kwenye movie, okay?
Hiyo inawezekana sana.
Kwa hiyo tuna namna, kuna namna sawa. Yaani hapo sasa tunatakiwa sasa tuwazoee kwa lipi? Watakuja kuwa makomedia au
Hiyo haipingiki, watakuwa.
kwa sababu unajua kuna muigizaji wa serious na muigizaji komedia. Kwa hiyo sasa maana ukiangalia sometimes hizi emoji za kuchekesha pia unakuta na wao wameweka pale.
Well, sawa. Mtangazaji anaweza kuwa content creator.
Hilo linawezekana.
Hiyo inawezekana.
Kwa asilimia nyingi.
Msanii pia anaweza kuwa content creator.
Tumalizie, msanii ana vipengele, msanii muigizaji, msanii muimbaji.
Sasa hiyo ni wenyewe watuambie. Sawa? Kwamba mimi nitakuwa msanii kwa sababu sisi hatuwezi kuwachagulia hapa. Kwamba sasa tuna decide wasanii watuamulie kwamba sasa watakuwa kina nani kati ya hiyo. Kwa sababu tunaona watu wengi wanakimbilia Facebook, wanawapiga watu mdomo, wewe mtoto, sijui nini. Wanamsumbua kabisa kila siku. Bro, twende ukatuchukue challenge, simu yako kali brother, twende nayo hivi. Umeona eh? Hilo ni swala ambalo wenyewe nadhani wanaweza
Wakalizungumzia wao.
Wakalizungumzia wao, lakini kikubwa ni kwamba sisi tusimame nao, tuwaambie tu kwamba tuwaambie ukweli kwamba
Okay, tumesimamia wapi? Idara yetu iko wapi?
Sisi tuna ni watangazaji, waandishi, si ndio eh? Tuna host. Kazi yetu ni tunaweza tukatengeneza content, sawa? Tupo hapa tunaweza tukapiga story tuka upload, lakini pia kazi yetu kubwa ni kutangaza habari.
Okay. Kile ambacho yani tunawakilisha chochote.
Yes, kuwafahamisha watu kinachoendelea, aidha kuna msiba, aidha kuna nini chochote kile ambacho kimehappen. Hiyo ni kazi yetu. Na tunaweza kusimama huko kama tuna mitandao yetu tukafanya hivyo. Na wasanii na wenyewe wasimame kwenye mziki.
wanao hivyo hivyo
Wana Facebook zinawalipa. Wanapotoa muziki wafanye challenge zao.
Kuna hata ile issue yani unaweza kutoa video. Mbona watu wako, unajua sometimes ukiangalia watu wako fast.
Yeah.
Unaweza kutoa video nzima katika ile video ya nyimbo yako. Alafu ukakata tu kila clip tu kabandika kule.
Unatoa clip
Na sio clip moja tu. Yani ni wewe sasa utajua kama unakatakata vipi.
unaweka hata nyimbo nzima lakini Mbona hiyo idea hatuna?
Wanayo, si ndo wanafanya hata wasanii wengine. Ni vile akili
Mtu anaweza akawa Facebook na akawa YouTube pia. Lakini sasa hawa wanaamua kuacha sehemu moja, wanazingatia sehemu nyingine.
Wakati wanashindwa kuelewa kwamba YouTube ndo inatema sana. Sasa YouTube inatema sana.
Alafu ukiangalia asilimia kubwa, unajua katika vitu ambavyo vina pengine kuna namna natamani kusanuka kitu.
Sawa.
Unajua katika vitu ambavyo unakuta kuna watu wana kundi. Bana, mimi na kundi ya uimbaji.
Well.
Sawa, una channel. Yaani unakuta msanii ile kundi limesambaratika, ile channel inabaki, sasa inabaki na nani?
Ile channel
Afu ya kwa Facebook bado ipo, anapambana nayo.
Inabaki na boss. Channel sio ya kwake. Channel inabaki kwa ya bosi, ya tajiri ambaye alikuwa ambaye alikuwa anaigharamia ile channel.
Ana manage ile kundi.
Kwa sababu hata kama hii tufanye, tutoe mfano ambao uko hai. Huyo hapa ni meneja wa msanii, sawa? Amemmanage msanii miaka 3. Yeye ndo anatoa hela, anajua kula kwa msanii, anajua mavazi ya msanii. Lazima mwisho wa siku yule msanii akimletea za kuleta, huyo atachukua vitu vyake na channel na kila kitu. Msanii aende akapambane kivyake. Lakini kama wataongea wakakubaliana kwamba bro, sawa naondoka, lakini kutokana na kazi zote tulizofanya, hela hii hapa, aidha nisaidie channel, aidha nakupa hela hii hapa, nipe channel yangu kwa sababu watu washanizoea huko.
Kwa hiyo kuna namna msanii ndo anatakiwa mlipe mwenye channel yake.
Yes. Si kwa sababu mimi nilikuwa na ile hela mimi nilikuwa na
Yeye alikuwa anafanya kazi ya kuweka kule tuseme wimbo, lakini ule wimbo hauwezi ukaurekodi bila mimi kugharamia.
Yes.
Hauwezi ukaenda nani wapi location bila mimi kupa chakula, bila mimi kununulia nguo, bila mimi kuongea na director wako.
Okay. Kwa hiyo mnatamani sasa tuwaelekeze wasanii wetu pengine ili mradi tuepukane sana na makomedi hapo hiyo miezi ya mbeleni, sio miaka.
Kinachosumbua watu mzee ni umaskini. Hatuwezi kuwaelekeza chochote.
Unajua sometimes unajua hata behind the scenes zinapostiwa hizi.
Zile nyuma ya kamera.
Ukiangalia mara nyingi Zuchu, aidha tukiangalia wenzetu ambao wameendelea huko nje. Clip nyingi sasa unaposti bumatukio. Kama kuna mtu amevaa nguo vibaya location, unakuta sometimes ndio kitu ambacho pengine kiko nyuma kwetu. Unamkuta msanii anakataza mtangazaji asiende wapi?
Asiende location.
Asiende location. Okay, na wewe kule location unachukua matukio, lakini hutaki kuchukua matukio ambayo atakiwa uposti wapi?
Kwenye account yako.
Kwenye account yako. Kwa hiyo naona tegemea pia ile nyimbo mpaka itoke ndo hivi vitu vingine vianze kupostiwa.
Mi nadhani hapo kuna kitu ambacho nimekisikia kutoka kwako kizuri kwamba sasa cha kuwaelekeza ambacho nisema tuwaelekeze nini? Msanii sawa, si kwa mfano anafanya kazi na manager, yupo chini ya mkataba kwenye lebo, aidha amesimamiwa na mtu fulani. Anatakiwa afanyeje? Hizo unazosema kwamba afungue channel yake ya backup, hizo zinaitwa backup channel ambayo Yawezekana akaja kuzinguana na bosi akabaki na channel yake.
Akabaki na cha kwake. Ili mradi maisha mengine yaendelee.
Yeah, nadhani hiyo itakuwa ni
Kwa sababu unajua bosi anaposti nyimbo na posti zako utoporo.
Yeah.
Unaposti mazingira ya
Unapost, yeah.
Mazingira, yaani unajua
location sijui.
Upo location na watoto nini?
shida ni moja, unajua kati ya kitu ambacho tukiangalia nchini jijini YouTube wameturahisishia kitu kimoja.
Yeah. Ndio.
Sometimes copyright sio nyingi sana. Sasa hivi hata nyimbo ya Diamond haipigi copyright.
Okay.
Mpaka yeye mwenyewe atake, sababu tupige copyright ya hichi kitu. Aidha
Gusa unate.
Eti mpaka yeye mwenyewe atake.
Gusa.
Ah. He.
Gusa unate.
unaona? Kwa sasa unakuta lakini kuna nyimbo zingine hazipigi copyright.
Guys. Zipo ya, zipo.
Alafu licha ya hivyo ukiangalia nyimbo zetu za hapa nyingi, beat zetu za kudownload.
Unajua ngoja ni tuwaelekeze watu kitu kwa faida ya tuwaelekeze watu wasio wakaongea ongea vitu.
Okay.
Copyright sio ya Diamond. Copyright ni ya kuna kipindi fulani Diamond alikuwa amesimamiwa kuna na Ziki. Ziki ni platform ambayo wale wananunuaga kazi za mziki.
Okay.
Sawa, wasambazaji wa mziki Afrika, sawa. Wale ndo wana copyright. Diamond hawezi kupiga copyright. Wanaopiga copyright ni wale Ziki ambao ndo wenye wamiliki wa kazi yao.
Ni kampuni.
Diamond ni mwimbaji lakini wale ndo wanakuwa wanamiliki kazi zao.
Si kampuni.
Kampuni.
Inakuwa ni kampuni.
Sasa wale wana kitu kinaitwa dictation. Kitu ile zile kazi zao, yani kama kazi ipo kwenye channel yao ukiposti kwenye channel yako
Ukiposti lazima ipige copyright.
Lazima.
ita detect na itawapa signal nyimbo yako lazima itashushwa ulipoiposti.
Alafu kingine unajua, ngoja kwanza niwape moyo. Unajua kitu kingine, unajua ukiona copyright kwenye channel yako, yaani usiwe na roho mbaya, hapana. Unajua ile pale inakuwa ni yaani ina maana ile pesa inayopatikana pale inaenda kwenye nani?
Yeah.
Yaani usiwe na roho mbaya kwamba acha kumzibia mwenzio riski. Pengine ndio kitu ambacho kinasababisha watu warudi nyuma. Wewe ukiona copyright kwenye simu, mwacha, mpe riski mwenzio.
Kuna copyright aina nyingi.
Maisha mengine yaendelee.
Kuna copyright ambayo inakuja wanaweka mishale hivi. Ambayo hiyo sasa hela inagawa mara hizi
Inagawa mara mbili
Mara mbili
inaenda kwa mwenye nyimbo
na kwako.
na inabaki kwako.
na inabaki kwako. Na kuna ile nyingine ambayo haitaki kabisa mazoea.
Haitaki.
Shusha na unaachiwa na kitu pale strict. Kwa mimi nadhani tumeongea sana mzee. Yeah, hivyo tumepiga stories za kutosha sana.
Tupige sio za kutosha. Cha kumalizia, tumalizie wanafamilia wajue kitu gani ambacho tunaweza tukadondoka nacho.
Wasanii. Mimi nadhani wasanii wa Nyarugusu. We talking about hii hapa hii.
Wanyaru Camp.
Wanatakiwa wajue kwamba kama ni msanii usi tengeneza brand yako kwenye usanii, sawa? Usiabe mara umekuwa comedian sasa tunakuona.
Usanii wa aina gani? Usanii una aina.
Kama ni mwanamuziki, kuna mwigizaji, kuna mwanamuziki, kuna comedian, kuna wapo wengi.
Comedian, kuna nani
Sasa kama we ni mwimbaji wa muziki, si sawa? Kama wewe unaimba muziki, make sure una focus huko kwenye muziki.
na gospel.
Fanya challenge zako vizuri, watu wakujue kwenye muziki.
Alafu kuna
Hata kama ukipost zile challenge zako, zitaenda na Facebook watakupa hela. Na kama ni
Hivi msanii wa mwimbaji anaruhusiwa kuchukua nani? Hii mikataba ya midogo midogo, kwa mfano, chukua hichi mwanangu nitangazie hichi.
Yeah.
Yeah,
Inawezekana.
Yes,
Kwa hiyo
inawezekana.
vizuri sana.
anaitangazaje kupitia kama vile Diamond alitangaza ile karanga. Aliimba lakini aliweka kwenye nyimbo.
Sasa kuna kutangaza huko, kuna kutangaza kwa aina nyingi. Unaweza ukatangaza kama ni unaimba, na kuna kutangaza unavaa tu ile, aidha unakula tu.
Aidha una promote tu unaongea.
Watu wakiona unakula tu lazima wanakula nini? Ah, karanga.
Okay.
Matangazo tayari hayo.
Lakini hapo ina depend sana msanii mwenyewe alivyo.
Ina depend na nguvu ya msanii.
Na nguvu ya msanii.
Yeah.
Okay bana, kama nilivyokuambia bana, naitwa Alex Ali 26 kitengo ndo baba. Nilikuwa na wanangu hapa, nilikuwa na Tunza Amos pamoja na Mtunusu.
Mtu na nusu.
Mtu na nusu hapo tuko kivingine sana kama nilivyokuambia, tuko somewhere.
Yes.
Tuko nchini tulizungumzaje nchini porini?
Tupo ziwani mjini porini.
Yeah, okay.
Yeah.
Hem, tuadondoka na hiyo kama nilivyokuambia bana, make sure umesubscribe, umelike na kucomment. Nyuma kamera ni kuna Kabaisa Mtumbadi.
Yeah.
Kipenda mwite Isaac Kabaisa.
Shout out.